Solomoni Mkubwa. Sasa Solomoni Mkubwa ni mwimbaji mkubwa sana ambaye Mungu amempa utukufu, kamuheshimisha vile alivyo, kamuinua kutoka kwenye mavumbi. Solomoni Mkubwa pamoja na namna Mungu alivyomfanya, vile ambavyo Mungu aliruhusu akawa na mkono mfupi, mkono mmoja, hakuna mtu mwingine, pamoja na kwamba kuna Nyuki, Joseph Nyuki naye mwimbaji, naye ana mkono mfupi, lakini jinsi ya mkono mfupi wa Nyuki, Joseph Nyuki na mkono wa Solomoni Mkubwa havifanani. Solomoni Mkubwa yuko pale Kenya, mkono wake na yeye ni wa tofauti, ni mkono mfupi. Namna ambavyo alivyoanza kuimba Solomoni Mkubwa, nyimbo zilikuwa za roho. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ninazungumza na Solomoni Mkubwa arudi msalabani, na ndiyo maana nafasi ya huduma aliyokuwa nayo, mafuta aliyokuwa nayo si haya. Kwa sababu gani? Sasa mwisho wa siku nimemwona Solomoni Mkubwa ameamua kukataa asili yake.
Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mbele, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea.
Maana yake huyu Solomoni Mkubwa ana kiwaraza kama cha kwangu. Solomoni Mkubwa, wewe una kiwaraza kama cha kwangu. Unavyoniona hapa, mimi nilikuwa rasta man, nilikuwa na rasta enzi zangu, nafunga rasta. Sasa nimemuona Solomoni Mkubwa anaanza kukataa asili yake, anakataa kiwalaza Mungu alivyomfinyanga, Mungu alivyomuumba kwa utukufu wake, anaenda kubandika rasta, mawigi ya wanawake, mawigi ya wanaume. Sasa hivi shetani ameleta mpaka mawigi ya wanaume. Solomoni Mkubwa unaamua kumkosoa Mungu kwa kubandika wigi kichwani mwako la wanaume, unamsaisha Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, ni kwa muda mrefu kidogo hatuwezi kupata masomo haya kutokana na changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ya kuweza kuchukuliwa ama kupoteza ama kuibiwa vitendea kazi vyetu tulivyokuwa navyo, makamera mbalimbali tuliokuwa nao, vitendea kazi hapo ofisini katika Nuru Katika Giza. Kwa hiyo ndio maana tumekuwepo na changamoto hiyo kubwa ya kuibiwa vitu na kuleta masomo haya kila siku. Kwa hiyo hapa tunatumia kamera za kawaida ambazo ni simu alafu ni za kawaida sana ambazo tunafanyia kwa kukuletea haya masomo. Ni kutokana na hizi changamoto bado hatujajikimu tena kurejesha vitendea kazi vile ambavyo tulikuwa navyo. Ni takribani pesa nyingi kidogo ambayo siwezi kuitamka ya vifaa ambavyo vimeweza kutupotea, lakini kwa namna moja ama nyingine tunamwamini Mungu kwa sababu huduma haiwezi kushindwa kuendelea na itaendelea hivyo hivyo vile ambavyo tunavyofanya, japokuwa tulikuwa tunafanya katika ubora na mkubwa zaidi, lakini tunaamini tutaendelea kufanya vile ambavyo Mungu atakavyotuwezesha mpaka pale tutakapokuwa tumefanikiwa kupata vile vitendea kazi, na huduma hii itaendelea katika viwango na quality ile ile ambayo tumeendelea nayo na Mungu aliyotujalia. Na kila jambo linajitokeza kwenye huduma kuna kuwa na sababu ambayo Mungu ameikusudia. Tunaweza tukalaumu sana, lakini Mungu anakuwa na sababu zake za msingi. Kwa Kwa hiyo leo nimeona ni vyema zaidi nipate nafasi hii tena nikurejee ili kusudi niweze kuongea na ongea na watu kadha wa kadha ambao watakuwa na udhaifu na changamoto kama hii. Lakini kabla ya yote, funika macho yako tupate kuomba. Baba, asante kwa neema yako ya kipekee ambayo umeiachilia juu ya maisha yetu. Baba, asante kwa kuzidi kutufundisha, asante kwa kuzidi kutufanyia mambo makubwa juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu ukituandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Asante kwa sababu unayafanya mambo yote kwa makusudi. Asante kwa sababu kila siku kunapokucha unatufanya kuwa wapya, kila siku unatuumba upya, unaimarisha imani zetu, unatufundisha kukujua wewe, unatufanya tukufahamu wewe kila siku kwa vitendo na kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maumivu, kwa njia nyingi. E Mungu, bado unatufundisha, unatuandaa na kutuimarisha ili tufanane pia katika ufalme wako. Bado unatuandaa katika uzima wako kwa njia mbalimbali. Kwenye dunia hii tunapitia vitu vingi, lakini yote hayo Bwana hujawahi kutuacha. Yapo magumu tunayapitia, zipo changamoto za namna mbalimbali tunazipitia, na wewe Mungu muda mwingine unaziruhusu ili kusudi Bwana zituandae na kutukomaza na kutufanya tukujue zaidi kupitia hizo changamoto. Asante Mungu kwa sababu hujawahi kutuacha. Sisi tunaamini upo, unaishi. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tunaamini wewe ni Mungu mwenye nguvu, unayetuponya na kutuganga na kutuimarisha, unatufanya tuishi katika ulimwengu huu. Wewe umetuhurumia hata katikati ya mambo ambayo tulikosea, bado umetuhurumia. Hata katikati ya mambo ambayo tuliingia hayakuwa salama, lakini wewe Mungu umetuhurumia. Asante Bwana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mfalme kwa sababu umeendelea kututendea. Asante Mfalme kwa sababu umeendelea kutukumbatia. Tulikuwa watu wa chini, lakini Mungu umeendelea kutuinua, umeendelea kutufanya kuwa katika hali ya juu kwa ajili ya utukufu wako. Jina lako likapate kuinuliwa. Asante Mfalme kwa sababu unatuokoa katikati ya maadui, unatuokoa katikati ya aibu. Tuliandaliwa mashimo makubwa, tuliandaliwa tudumbukie, tuliandaliwa tuaibike, tuliandaliwa Bwana katika hali ambayo tungefedheheka, lakini Mungu umeingilia kati kwa ajili yetu, umeingilia kati kwa ajili yetu. E Mungu, tukulipe nini? Hatuna cha kukulipa. Tunasema asante Mfalme, asante kwa uponyaji wako, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutukumbatia, asante kwa kutuvusha, asante Mfalme, asante Yesu. Yesu, asante kwa sababu tunakutegemea. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa sababu hujatuacha. Asante kwa sababu unatukirimia. Asante Yesu kwa neema yako ya pekee, yenye neema ya ajabu ambayo hatuwezi hata kuilipa. Hatuwezi Mungu hata kuisimulia, hatuwezi kuifafanua. Ni neema ya ajabu, ni neema ya ajabu juu ya maisha yetu. Ni wenye dhambi, lakini Mungu uko pamoja nasi, lakini unatufunika kwa damu yako, lakini unatutetea Mfalme. E Mungu, tuseme nini juu yetu? Tuseme nini juu yako Bwana? Umekuwa ni Mungu wa pekee juu ya maisha yetu, hatuwezi kukuelezea wewe, rehema zako hazizungumziki. Asante Mfalme, asante kwa kututetea. Asante Yesu, asante kwa huruma zako. Asante, wewe ni Mungu. Asante, wewe ni mponyaji. Asante unayetukumbatia, unayetuvusha katikati ya mapito. Mungu, jina lako likapate kuinuliwa. Endelea kutuimarisha, endelea kutujenga kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutufanya kuwa vyombo vyako. Asante Mfalme, ambavyo hujawahi kutuacha, sababu unatutetea katikati ya taabu. Asante kwa sababu ya yule mama, ukamkumbuke na yule mama kama hujamkumbuka, ambaye anayelia, anayeomboleza, kampe moyo wa kushukuru kwenye ile pumzi yake, kwenye yale mapito yake. Asante Yesu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi katika siku ya leo nataka tu nikuletee somo ambalo linaweza likakusaidia. Biblia inaelezea katika kitabu cha Warumi 9 na ule mstari wa 14 kuanzia hapo, maandiko matakatifu yanaeleza na kusema, tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha!
Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye, wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu. Mstari wa 17, kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatukuzwe katika nchi yote. Basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu umrehemu, na atakaye kumfanya Mungu kumfanya mgumu humfanya mgumu. Nisikilize mtu wa Mungu, Biblia inasema Mungu sio dhalimu, sio dhalimu. Atakaye kumrehemu humrehemu. Mungu anafanya vitu kwa nafasi ya utukufu wake. Mungu anapokuweka mahara fulani, kunakuwa ni kwa sababu za msingi, kwa sababu Mungu ameinua watu hapa. Kuna watu viongozi amewainua kwa makusudi yao. Kuna wafanyabiashara amewafanya kwa makusudi yao, wafanyabiashara wakubwa amewafanya kwa makusudi yao. Kuna maprofesa wasomi wa namna ya kipekee. Yote haya Biblia inaeleza ya kwamba Mungu sio mzalimu na Mungu hana upendeleo, kwa sababu vyote amevifanya kwa makusudi yake, amevifanya kwa makusudi. Nisikilize vizuri, anaendelea kusema Farao aliumbwa na Mungu na kutawala Misri. Farao unayemjua katika Biblia, acha yule, acha mafarao mwingine. Kumbuka yule Farao anayezungumzwa hapa. Farao, kuna mafarao wengi walipita, lakini huyu ni Farao yule wa Misri. Sikiliza vizuri, Mungu alimuumba pale na akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu kwa ajili ya kusudi na utukufu wa Mungu uweze kuonekana kwenye nchi hiyo. Mungu alimwachilia Farao katika Misri, katika nchi ile ya Misri, lakini yote aliyoyafanya, moyo mgumu ndani ya Farao, ushupavu wa Farao, namna Farao, sifa zake, mwonekano wake, utawala wake ulivyokuwa unatisha, ni wa namna tofauti. Yote Mungu aliyaruhusu ndani ya Farao kwa makusudi ya utukufu wa Mungu uonekane kwa Farao kupitia Farao. Kwa hiyo Mungu ameyafanya mambo yote kwa makusudi. Mahara fulani Biblia inasema Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu kimeumbwa kwa kusudi lake, na ndio maana hata wezi kwa sababu ya siku ya ubaya, watu wabaya kwa sababu ya siku mbaya. Kwa hiyo Mungu amefanya kila kitu duniani hapa kwa kusudi lake. Kwa hiyo Mungu hajafanya kitu duniani hapa kisiwe na jambo, kisiwe na sababu. Kila unachokiona kwenye ulimwengu huu kina sababu. Kinaweza kiwa kibaya, lakini kwa ajili labda ya kutimiliza kusudi la Mungu ama kwa ajili ya utukufu fulani. Kuna virema wapo kwenye ulimwengu huu, unaweza ukawaona wapo, ukawaona kwamba hawana maana ya kuishi, wanajivuta na kabisa, wanachechemea kabisa. Unaweza ukawaona vipofu, wapo vipofu kabisa, ukimwangalia anateseka maisha yake, na Mungu ameruhusu azaliwe kipofu kwa makusudi yake, kwa utukufu wake. Wewe unaweza ukaona kana kwamba huyu mbona hivi anatabika, mbona hiki namna hii, lakini nataka nikwambie kila jambo Mungu amelifanya duniani kwa makusudi yake, kwa utukufu wake. Mungu sio mzalimu. Mungu amefanya kila kitu kwa utukufu wake. Farao alimuumba kwa utukufu wake. Kuna maalbino ambao wewe unawachukia, wewe unaona kama ni diri, wewe unaona kama hawafai. Kuna maalbino wengi. Kwa hiyo nataka nikwambie, kila jambo Mungu amemfanya mwanadamu duniani hapa kwa makusudi yake. Vile ambavyo umeumbwa, Mungu amekuumba kwa makusudi yake. Wewe ni mlemavu, Usichukie ulemavu wako, shukuru Mungu kwa ulemavu wako. Wewe ni mwembamba, shukuru Mungu kwa wembamba wako. Kuna kusudi la Mungu kukumba hivyo. Wewe ni mnene, shukuru Mungu kwa unene wako. Mungu ameachilia hiyo neema kwa makusudi na utukufu wake. Utukufu huo Mungu ameufanya kwa ajili yake. Umenielewa vizuri? Wewe unaonekana kwa watu una kichwa kikubwa sana. Lakini vile ambavyo Mungu amekufinyanga uwe, Mungu amefanya kwa makusudi yake. Wewe amekuumba macho yako ni ya ndani sana. Yako ndani kuliko macho ya watu wengine. Haupo duniani mzima, ni wewe peke yako. Mungu alikufinyanga hivyo kwa utukufu wake. Usijidharau na kutafuta namna ya kulaumu na kuchukia. Usitafute namna ya kuweza kujisahihisha kwenye macho yako. Kuna sababu Mungu amekufanya hivyo uwe kwa utukufu wake. Kwa utukufu wake. Usije ukaanza kutafuta namna ya kubadilisha macho yako. Pua yako unayoiona hiyo, Mungu ameiachilia, ni ndefu sana hiyo pua yako. Nataka nikwambie, Mungu ameifanya hiyo pua yako kwa utukufu. Watu wengine wanaweza kaiona huyu jamaa ana pua ndefu kwa sababu gani? Lakini Mungu anasema ninapoiangalia ile pua najiona mimi katika utukufu wangu. Na uona utukufu wangu, na uona uweza wangu. Kuna mwingine nimemfinyanga ana pua ndefu, kuna mwingine nimemfinyanga ana pua fupi, kuna mwingine nimemfinyanga ana pua ina mviringo mviringo, kuna mwingine nimemfinyanga ana midomo mirefu kidogo, mmoja mdomo umeenda chini, kuna mwingine uko chini, kuna mwingine umepanda. Nisikilize, Mungu akitazama ule utukufu wake duniani ndiyo anakamilika kuwa Mungu. Pasipo wewe Mungu hajakamilika kuwepo, kwa sababu utukufu wake amefanya hivyo ili ajulikane kuwa Mungu. Sisi viumbe vinamdhihirisha Mungu uweza wake. Utukufu wa Mungu ili uonekane unadhihirishwa kupitia viumbe vyake. Na ndio maana Mungu hakukaa katika juu ya maji pasipo, nisikilize vizuri, hakukaa juu ya maji na kuanza kufanya kitu. Na alipofanya kitu, alipokaa juu ya maji, kulikuwa na sababu ya kukaa juu ya vilindi vya maji ili aonyeshe utukufu wake. Manake angekaa tu kusinge kuwepo na kitu chochote. Lakini Mungu, roho ya Mungu ikakaa juu ya vilindi vya maji. Na ilipokaa kulikuwa na sababu ya kukaa. Kutoka katika ile hali ya kutokujulikana, tusingejua kuna kitu kinaitwa Mungu, kwa sababu na sisi tusingekuwepo. Lakini kitendo cha Mungu kutoka katika vilindi vya maji na ikakaa juu ndiyo iliyosababisha kukaa juu ni nini? Ili ianze kutengenezwa, uje uonekane utukufu wa Mungu, ije ijulikane kuna kitu kinaitwa Mungu. Kwa hiyo kujulikana kwa Mungu kwetu sisi ni kwa sababu sisi tupo. Sisi tupo ili kuuleta utukufu wa Mungu. Ina maana Mungu asingekaa katika vilindi vya maji, sisi tusingekuwepo. Na Mungu asingetuumba sisi, utukufu wake tusingeuona na usingejulikana. Kwa hiyo ndiyo maana Mungu alipokaa kwenye vilindi vya maji akajulikana kuwa ni Mungu. Maanake ndio tukamjua, akajulikana kwa viumbe. Asingejulikana kuwa ni Mungu. Lakini nataka nikwambie, alipoketi katika vilindi vya maji akajulikana kuwa ni Mungu. Akajulikana wapi? Akajulikana kwenye miamba kuwa ni Mungu. Akajulikana kwenye miti kuwa ni Mungu. Akajulikana kwa wanyama kuwa ni Mungu. Akajulikana kwenye manyasi kuwa ni Mungu. Akajulikana kwa sisimizi kuwa ni Mungu. Akajulikana kwa viumbe mbalimbali, tumbili, sokwe, nyani, simba, ndege wa mwituni, vitu mbalimbali, ndipo akajulikana kuwa ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vyote aliviumba kwa namna yake. Kwa hiyo vyote vinapojitazama kwa magrupu vinamtukuza Mungu. Ndege wote wanaimba hayowani, wanautukuza ukuu wa Mungu, ndipo anajulikana kuwa Mungu. Na ndio maana akafinyanga kuna ndege weupe, akafinyanga kuna ndege weusi, akafinyanga kuna ndege wa madoadoa, akafinyanga kuna ndege wa namna tofauti tofauti. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuonyesha utukufu wa Mungu. Mungu alivifanya hivyo kwa akili. Mungu alifanya hivyo kwa kujua. Nafanya hii kili nikiangalia utukufu wangu na uona. Nikifanya hivi utukufu wangu unainuliwa. Nikifanya hivi, Mungu anapotazama viumbe vyake ambavyo alivyoviumba kwa nafasi, kwa namna yake, Anajivunia utukufu wake, kama neno la Mungu tulivyolisoma hapa. Anajivunia kwa makusudi alipomuumba Farao, alipokuumba wewe, vile ulivyo, vile ulivyo wewe ni wa thamani mbele zake. Vile ulivyo, usije ukataka kujibadilisha. Vile ulivyo ni wa thamani mama, usije ukataka kubadilisha maumbile yako. Vile ulivyo wewe ni wa pekee, maumbile yako usiyabadilishe. Kiuno chako usibadilishe, usiende Uturuki, usiende popote pale mahala unapokwenda kusababisha kubadilisha maumbile, asili yako, kubadilisha uso wako, kubadilisha midomo yako, kubadilisha lipstiki yako, kubadilisha sijui macho yako, kubadilisha kope yako, kubadilisha masikio yako, kubadilisha nywele yako, kubadilisha chochote. Vile ambavyo ulivyo, Bwana anapokutazama anaona utukufu wake, anajivunia wewe, anajifurahia kupitia wewe, anajiinua kupitia wewe, anajitukuza kupitia wewe, anaona utukufu wake kupitia wewe. Vile ulivyo mweusi mweusi, vile ambavyo ni mweusi, anapoutazama weusi wako haufanani na mwingine mweusi. Japo tuko weusi wengi, lakini weusi wako ni wa peke yako, ni wa peke yako tu duniani. Na kama nikwambie hivi, tumeumbwa weusi, lakini uwe weusi wako ukiulinganisha na weusi wangu hatufanani. Hakuna kopi ya weusi wako. Hata ukienda kwenye vipimo, ukienda kwenye mashine ukapima kupima asilimia za weusi wako, gredi ya weusi wako na weusi wangu, na wote ni weusi, tunaitwa weusi, tunaitwa wenye rangi sijui nini. Hivyo ulivyo hatufanani. Na kila kiumbe kama ni mweupe, weupe pia ngozi zao hawafanani. Wazungu hawafanani. Sisi tunaweza tukawa unaona watu weupe tu wanafanana, ni wazungu, wana rangi moja. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, wote hao weupe hawafanani. Wazungu, Wachina nao hawafanani. Nataka nikwambie, hata uzunguke China kwamba Wachina wanafanana, hawafanani. Wajapani, pamoja na kwamba sisi kwa macho yetu tunaangalia hivi tunaona wanafanana, lakini hawafanani kwenye ngozi, kwenye matamshi. Ni makusudi ya Mungu. Kila kiumbe duniani kimefinywangwa kwa nafasi yake, kwa namna yake, na hakifanani na chingine duniani. Kuna kauli moja wanasema Mungu ameumba watu wawili wawili duniani. Hiyo ni kauli ya uongo, ni kwa sababu ya mitazamo ya macho yetu. Kuna mapacha wanazaliwa, lakini hawawezi kufanana copyright 100%. Watapishana tu. Wanazaliwa siku moja, lakini roho zao ziko tofauti. Hawatawaza kama Doto, Doto hatawaza kama Kurwa. Nataka nikwambie, na ndio maana unaona kuna kundi moja linajulikana sana linaitwa P Square. Kwa nini hawa kama wangekuwa wanafanana, wangekuwa wanafanana kwenye mioyo, wasingepishana? Hili kundi linavunjika, limevunjika kila mara, kila mara linavunjika tena, wanataka kupelekana mpaka mahakamani, wanashambuliana, wana nini? Kwa sababu gani? Hawafanani. Japo sisi kibinadamu tukiwatazama tunaona wanafanana kweli, lakini nataka nikwambie siri ya Mungu ni ajabu. Japo kuwa wametoka pamoja ndani ya tumbo la mama yao na baba yao mmoja na siku yao ni moja na hospitali ni moja na mfuko ulikuwa ni mmoja katika tumbo lao, lakini hawafanani. Katika Biblia kulikuwa na Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Walitoka mmoja amemshika mkono, amemshika mguu, akamshika mguu, lakini nataka nikwambie pamoja na yote walitoka mmoja amemshika mguu mwenzake. Nataka nikwambie kwamba hawafanani, hawafanani. Esau, Yakobo, hawa hawafanani, hawafanani. Ndio maana katika maamuzi wao walikuja kutofautika huko duniani, pamoja na kuzaliwa pamoja katika namna ya ishara ya ajabu. Kwa hiyo usije ukaharibu, ukapindua pindua, ukaanza kujikosoa. Ni makosa mbele za Mungu, unaondoa utukufu wa Mungu. Sije ukahangaika na hiyo nywele yako kusema uweze kwenda kuibadilisha. Usibadilishe nywele yako. Lakini pia usije ukaweka ukaanza kutoa nywele yako asili Ukaweka nywele hii, kosa kubwa. Ni kosa kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo jitahidi uelewe kwamba vyote kwenye mwili wako ni kwa utukufu wake. Lakini katika mstari wa 19 inasema hivi: basi utaniambia, mbona ungali ukilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e mwanadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Angalia, Mungu anasema wewe kwa nini unamjibu Mungu? Sasa nimeona hapa kwenye mitandao, nimemuona mwimbaji wa nyimbo za Injili mkongwe mzuri ambaye amebariki watu wengi, amebariki moyo wangu. Ndio ujue nyakati kadri siku zinavyokwenda, shetani anafanya kazi kubwa kuwapiga vyombo vya Bwana, kuwapiga watumishi wa Bwana. Nimemwona mwimbaji mmoja hapa anaitwa nani huyu? Solomoni Mkubwa. Sasa Solomoni Mkubwa ni mwimbaji mkubwa sana ambaye Mungu amempa utukufu, kamuheshimisha vile alivyo, kamuinua kutoka kwenye mavumbi. Solomoni Mkubwa, pamoja na namna Mungu alivyomfanya, vile ambavyo Mungu aliruhusu akawa na mkono mfupi, mkono mmoja, hakuna mtu mwingine, pamoja na kwamba kuna Nyuki, Joseph Nyuki naye mwimbaji, naye ana mkono mfupi, lakini jinsi ya mkono mfupi wa Nyuki, Joseph Nyuki na mkono wa Solomoni Mkubwa havifanani. Pamoja na kwamba wote wanaimba nyimbo za Injili, lakini ukiwatazama mikono yao ilivyo mifupi ni tofauti na mkono wa Joseph Nyuki na mkono wa Solomoni Mkubwa, na mapito waliopita ni tofauti, na mionekano yao ni tofauti, na fikra zao ni tofauti. Solomoni Mkubwa pamoja na Joseph Nyuki ni tofauti, pamoja na wito wao ni tofauti, pamoja na kuimba kwao ni tofauti hawa watu. Pamoja na kwamba wanaitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini cha ajabu watu hawa, ile neema na pendo la Kristo, ile huruma, waimbaji hawa wameendelea kumkosoa Mungu wa majeshi. Na wameendelea kuwa kinyume. Mahara fulani niliwahi kuona skendo miaka fulani, wakati Joseph Nyuki anajitafuta, alikuwa anatumia sana, watu wanasema anatumia mikorogo, anatumia kujichubua, lakini kwa neema ya Kristo, kila Mungu anapomuita mtumishi wake anamtengeneza. Najua mimi na Joseph Nyuki tumetumika mahara mahara. Ni rafiki yangu huyu, ni rafiki yangu sana na ninamheshimu, ninampenda sana Joseph Nyuki na nampenda kwa sababu hiyo, kwa sababu tumetoka mbali, lakini siwezi kusapoti ukengeufu. Mimi tunapishana na mtu kwenye namna ambavyo ile hali tu ya ukengeufu. Sikiza vizuri, na kadri Mungu alivyokuwa anamuita, nadhani yeye mwenyewe aliona kujichunguza, akajichunguza, na mpaka sasa hivi Joseph Nyuki hajawahi kujichubua, hajawahi kujichubua, amebaki kwenye lili kwenye uso wake. Ukimwangalia zamani hizo alikuwa anatumia kweli, ukimtazama alikuwa anafanya hivyo vitu, lakini neema ya Mungu imeendelea kumjenga na tayari sasa hivi anaendelea kumuona Mungu na kumuona Mungu katika viwango vikubwa na vikubwa. Sasa ni yeye mwenyewe tu sasa anapokwenda huko mbele, maana ukienda mbele katika utukufu wa Bwana zaidi, unaweza ukajikuta unasahau unakotolewa, unaenda unajikuta umeanza kutembea njia tofauti. Lakini namuombea Joseph Nyuki kwa sababu sio adui yangu, ninaamini Bwana amemweka viwango hadi viwango, na ninamwombea huduma yake iendelee kwenda hadi viwango viwango. Kwa nini nimemzungumzia Joseph Nyuki? Nimezungumzia Solomoni Mkubwa. Solomoni Mkubwa yuko pale Kenya, mkono wake na yeye ni wa tofauti, ni mkono mfupi. Namna ambavyo alivyoanza kuimba Solomoni Mkubwa, nyimbo zilikuwa za roho. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele, Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Ninazungumza na Solomoni Mkubwa arudi msalabani, na ndiyo maana nafasi ya huduma aliyokuwa nayo, mafuta aliyokuwa nayo si haya. Kwa sababu gani? Amekengeuka, Ameacha kumtafuta yule Mungu wake wa kwanza. Najua watumishi wa Mungu tunajaribiwa, watumishi wa Mungu tunajaribiwa, lakini tusikubali kuanguka. Tunapoingia na tumeanguka, tujitahidi tupigane katika vita. Nataka nimwamshe rafiki yangu Solomoni Mkubwa. Ninampenda sana, ninakupenda sana rafiki yangu Solomoni Mkubwa, na taarifa hizi naomba mfikishie. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ni miongoni mwa watu ambao ninakupenda, ninampenda Solomoni Mkubwa. Nifikishie tu taarifa hii popote pale alipo, unaweza ukanifikishia taarifa hii. Mimi mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Pascal Cassian, sauti ya mtu aliye nyikani katika nchi ya Tanzania. Nisikilize nikwambie rafiki yangu Joseph Nani Solomoni Mkubwa, Mungu alikokutoa ni mbali sana. Mungu alipokuinulia ni pakubwa sana. Mafuta aliyoyaachilia kwako ni makubwa sana. Nyimbo ambazo ameziachilia kwako, mafuta ya uimbaji ni makubwa sana. Sasa kumbuka wapi ulipoanguka, ukatubu. Peleleza maisha yako Solomoni Mkubwa. Wewe ni mwimbaji mkubwa, ni mtumishi wa Bwana uliyeinuliwa sana. Nilipoona mara ya kwanza rafiki yangu mchungaji Mwakipesile wakati amemuongelea katika hali ya kwenda kwa kiboko ya wachawi Solomoni Mkubwa, sikutaka sana kuliangalia sana, kasema labda amepitiwa, lakini kiukweli anguko lilianza kuonekana kwamba dalili ya kuonyesha kwamba wewe unaelekea kuangushwa, umeshambuliwa. Kuna vitu vinaashiria. Ukiangalia kitendo cha kwenda mwimbaji mkubwa ambaye umepewa nafasi, umehudumia watu maelfu, alafu kitendo cha kufanya ukafunikwa giza, ukaingia, ukadumbukia, ukaanza kutumika kwenye madhabahu ya kiboko ya wachawi, ni kitendo ambacho kinafanya tuone kwamba ukiroho wako umepungua, ndani yako tayari kuna mazoea, hakuna roho wa Mungu, tayari kuna business, kuna biashara, kuna kitu umetanguliza biashara. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wanakwenda kwa kiboko ya wachawi, wanakwenda kwenye madhabahu kwenda kuzifanya zile madhabahu zionekane kuwa ni za maana, kwenda kuzifanya zile madhabahu kuzitambulisha. Nilikuwa namwangalia na mwingine, waimbaji wengi mbalimbali wamekwenda pale. Sasa hilo ndio lilikuwa anguko la kwanza, kwenda kwenye madhabahu zisizokuwa sahihi. Madhabahu hizo zinakuwa zinaharibu frequency za Roho Mtakatifu. Sasa mwisho wa siku nimemwona Solomoni Mkubwa ameamua kukataa asili yake. Maana yake huyu Solomoni Mkubwa ana kiwaraza kama cha kwangu. Solomoni Mkubwa, wewe una kiwaraza kama cha kwangu. Unavyoniona hapa, mimi nilikuwa rasta man, nilikuwa na rasta enzi zangu, nafunga rasta. Lakini nilipompa Yesu maisha yangu, kutokana na mamikataba ya kimashetani kule nilikokuwa, hizi nywele zilianza kuisha. Kwetu hakuna mtu mwenye kipalana na kiwalaza, hayupo. Sasa kwa sababu Mungu ameniokoa, nikamwambia Mungu nirudishie hizi nywele zangu hizi. Mimi napenda nywele sana, ndio maana ukiangalia nyimbo zangu za zamani utakuta nina nywele ndefu. Nimeweka tu, nimekata tu kidogo kama boksi kidogo na nyoa kidogo. Napenda nywele zangu kama waimbaji waimbaji wengi wana nywele ndefu, wanaziweka vizuri hivi, muonekano mzuri kabisa. Ndivyo nilivyokuwa mimi, napenda sana hiyo box, kwa napenda. Sasa kusokana na mashetani, mamikataba na wakuwa na kiwaraza kiki, wewe unavyoona hapa. Sasa namwambia Mungu niondolee hiki kiwaraza. Lakini Mungu anasema neema yangu ya kutosha, kama vile ambavyo ulivyoona kwa Paulo. Mungu anamwambia niondolee mwiba huu.
Lakini Mungu anamwambia we Paulo, neema yangu ya kutosha. Kwa hiyo hata mimi nilibaki na kiwalaza, nikasema basi kwa sababu hiyo nitakifurahia kipara changu hiki, kwa sababu ni kwa makusudi yako. Neema yako umeiachilia kwangu niwe na muonekano huu. Ninakushukuru Mungu kwa vile nilivyo na kiwalaza changu, na mtu akiongelea kiwalaza changu mimi nafurahi, maana nauona utukufu wa Mungu. Mpaka Mungu anakiongelea kiwalaza hiki, nasema utukufu wa Mungu unaonekana, kwa maana niko tofauti. Hiki ndicho kinamfanya awe Cassian sasa. Hiki kiwalaza, bila hiki kiwalaza asingekuwa Cassian. Asingekuwa mtumishi Cassian. Hiki ndicho kinatofautisha na viwalaza vya watu wengine. Hiki ndicho kinatofautisha huyu anaitwa Cassian, anaitwa mhubiri Cassian. Ukitaka kumjua mhubiri Cassian, hana nywele hapa mbele, ana kiwalaza. Ndivyo jinsi nilivyo. Sasa nimemuona Solomoni mkubwa anaanza kukataa asili yake. Anakataa kiwalaza Mungu alivyomfinyanga, Mungu alivyomuumba kwa utukufu wake. Anaenda kubandika lasta, mawigi ya wanawake, mawigi ya wanaume. Sasa hivi shetani ameleta mpaka mawigi ya wanaume. Solomoni mkubwa unaamua kumkosoa Mungu kwa kubandika wigi kichwani mwako la wanaume. Unamsaisha Mungu, unamwambia Mungu hana akili. Solomoni mkubwa, kwa jinsi ya upendeleo Mungu alivyokufinyanga, Solomoni mkubwa, kwa jinsi ya upendeleo wewe mwimbaji tofauti na Solomoni mkubwa, wewe ambaye unamkosoa Mungu kupitia nywele zako, unamkosoa Mungu kupitia masikio yako, unamkosoa Mungu kupitia uso wako, Mungu alivyokuumba wewe mtumishi, wewe mcha Mungu, unamkosoa Mungu kwa ngozi yako, unajibadilisha. Solomoni mkubwa, Mungu amekupa sauti nzuri, Mungu amekupa mafuta mazuri, vile ulivyokuwa na kiwalaza chako, Mungu alikutoa chini akaanza kukupandisha. Mungu wetu mwenye nguvu alikuita ukiwa na kiwalaza. Angeona ustahili kuwa hapo ulipo, Solomoni mkubwa angekupachikia wigi ndio akuite. Lakini Solomoni mkubwa, Mungu amekuita ukiwa na kiwalaza chako, kipala. Hakuona kwamba wewe una kipala, akakuinua hivyo hivyo na kipala chako kwa utukufu wake. Ndicho kinachokutambulisha wewe ni Solomoni mkubwa, una kiwalaza. Taratibu shetani anakuingia, anakuondoa kwenye nafasi yako, anakuondoa kwenye utukufu wako, anakuondoa na mwisho wa siku anakupeleka kubaya. Nataka nikwambie rafiki yangu Solomoni mkubwa, niliwahi kusikia siku moja unaelezea kwenye vyombo vya habari juu ya changamoto ya ndoa yako, juu ya changamoto ya familia yako, lakini nataka nikwambie usiruhusu shetani akakushambulia kupitia hata ndoa. Kama ni ndoa yako, pigana vita yako na Yesu wako. Usichukue nafasi yako na mapito ya ndoa yako ukayaweka kwenye kamera. Solomoni mkubwa, niliangalia interview moja hivi. Usije kusubutu mwanadamu, usishare naye siri zako za ndani. Vita ya ndoa yako iache wewe na mke wako na Mungu wako. Hata kama pito lako likoje, hata kama mke wako kakufanyia nini, hata kama wewe nyamaza kimya, kaa kimya. Hakuna haja ya kuwapa faida watu. Kuna kipindi fulani katika changamoto ya ndoa zangu, ndoa yangu, nilipokuwa napita katika changamoto ya ndoa, hakuna mtu ambaye mtumishi apitizi changamoto katika nyakati za mwisho. Wakati napitia changamoto ya ndoa, nilikuwa bado ni mtoto kiroho, mchanga kabisa wa mambo haya na maamuzi. Lakini namshukuru Mungu, nyuma yangu kuna watu wenye nguvu, watu ambao wananiombea. Pita changamoto, changamoto za ndoa ni za muda mrefu sana. Mimi na miaka mingi, watu unajua, watu wanajiuliza huyu jamaa vipi? Mimi nimesurvive kwenye changamoto ya ndoa ni miaka mingi sasa, halafu watu wanaweza sijui, lakini na watu hawajui kwamba huyu mtu amepita changamoto ya ndoa, amepita dhoruba, amepita wimbi kubwa la ndoa, lakini bado hatuwezi kuonyesha Kumwonyesha shetani umetushinda na bado tunapanda viwango vya kiroho. Alafu unaelezwa pito la ndoa lisikusababishe ukamwacha Kristo. Kaza wewe uliyeko kwenye ndoa, kaza. Hata iweje, hata kupinduke vipi kwenye ndoa, sikiliza, simamia Yesu. Hata uwe moto umelipuka vipi kwenye ndoa yako, simamia kusudi la Mungu peke yake. Usitelezeshwe na ndoa ukatoka nje ya wakati wako. Sasa nataka nizungumze kitu kimoja. Kuna watu wamefarakana kwenye ndoa na ni watumishi. Utumishi wao umewafanya wakawa wametoka nje, shetani amejitukuza kupitia mapito. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kama ndivyo hivyo unavyopita kwenye ndoa yako, Solomoni Mkubwa, labda ndio ilikuwa chanzo na kuanza kujiona wewe hufai. Inawezekana Solomoni Mkubwa, labda ndoa yako imechochea kukutoa kwenye mfumo wa kimungu, kukutoa kwenye asili yako, kwamba labda mkeo amefanya vituko ambavyo ameanza kukunyanyapaa kwa muonekano, labda unataka kuboresha muonekano wako, kwa sababu labda uonekano kuwa na wewe unaonekana, unajiuliza. Unajua shetani anajaribu kuwafanya vijana, wanawake wanapoachwa, wanapoingia kwenye migogoro, labda nijiweke hivi. Sasa unapojiweka kuwa nadhifu, usije ukaondoa asili ya Mungu. Sasa nazungumza na Solomoni Mkubwa. Kama changamoto ya ndoa, labda mwanamke amefanya hiki na kile, na wewe ukaanza kujiona ni duni, ukaona uduni wa Mungu, ukaenda kuanza kumkosea Mungu wako labda kwa sababu ya ndoa yako. Solomoni Mkubwa, shetani asimtumie mwanamke kukupeleka kwenye anguko kubwa. Kumbuka Mungu alikuinua kabla hujamuoa huyo mwanamke. Na hiyo huduma Solomoni Mkubwa Mungu amekupa kabla ya huyo mwanamke hujamuoa. Mungu amekuitia bado tumboni. Huyo mwanamke ajui mapito uliyoyapitia. Solomoni Mkubwa. Ndiyo, lakini kama bado mko pamoja, ninakuombea awe mwanamke wa kukuambia ukweli ya kwamba wewe ni wa pekee. Awe mwanamke wa kukutia moyo katika huduma yako. Usijione duni ukatafuta namna ya kuweka kuondoa kiwalaza. Kuondoa asili ya Mungu ni moja ya kuondoa mafuta kwenye maisha yako. Ni moja ya kuondoa neema ya Mungu kwenye maisha yako. Utukufu ambao ulioonekana kwako unaohusiana Solomoni Mkubwa unauondoa. Mafuta yale ya Mungu wetu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu hatotenda kazi kwenye maisha yako endapo unamkosoa. Unamjibu Mungu kwa njia hiyo. Katika Warumi 19 hiyo, Warumi 9:19 inasema, basi utaniambia, mbona ungali ukilaumu? Kwa maana ni nani ashinda naye na kusudi lake? La sivyo, binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini hukuniumba hivi? Yaani Solomoni, vitu vile ulivyo wewe umeumbwa, umwambie Mungu wewe, umwambie Mungu wewe kiumbe uliyeumbwa, wewe Solomoni Mkubwa, wewe mwimbaji, wewe mchungaji, umwambie Mungu wewe kiumbe uliyeumbwa na Mungu, umwambie Mungu, kwa nini kuniumba hivi? Yaani umwambie, kwa nini umeniumba nina kiwalaza? Kwa nini unaniumba nina kichogo? Kwa nini unaniumba na masikio marefu? Kwa nini unaniumba na ngozi nyeusi? Kwa nini unaniumba na macho marefu? Kwa nini unaniumba na kope fupi? Kwa nini unaniumba na midomo hii? Kwa nini uliniumba na pua ya namna hii? Kwa nini uliniumba na ngozi nyeusi? Kwa nini uliniumba na kiuno ambacho ni kidogo? Kwa nini uliniumba na kiuno ambacho hakieleweki? Kwa nini uliniumba namna hii na mguu huu? Usifanye makosa kama hayo ya kuanza kumkosoa na kumuuliza Mungu, kwa nini uliniumba? Sikiliza. Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo kwa ufungu moja la udongo, udongo kwa ufungu moja la udongo, kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Ni nini basi ikiwa Mungu kwa kutaka kuonyesha ghadhabu yake na kudhihirisha uwezo wake kwa uvumilivu mwingi alichukuliana na vile vyombo vya ghadhabu vilivyofanywa tayari Kwa uharibifu, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Tumeumbwa ili utukufu, vile tulivyo ni kwa utukufu wa Mungu. Ngozi yako hivyo ilivyo ni kwa utukufu wa Mungu. Mwambie mtu anayekwambia ngozi yako sio nzuri, mwambie ni kwa utukufu wa Mungu. Mwambie mtu anayekuletea hayo makope, mwambie hii ni ngozi ya Mungu. Mwili wako ni kwa kusudi la Mungu. Muonekano wako Solomoni mkubwa, uache kama ulivyo. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Ninaongea na dada zangu waimbaji wa nyimbo za Injili. Rudini kwenye asili zenu. Rudi kwenye asili. Rudi kwenye ngozi zenu. Rudi kwenye nafasi mlizo nazo. Watu ambao mmemcha Bwana, walokole, usije ukakoboa ngozi yako. Kujichubua hakufai. Wewe Mkristo, acha kujichubua. Kujichubua, hakuna Mkristo yeyote anayesafiri kwenda mbinguni mwenye kujichubua. Ukijichubua wewe unatenda dhambi. Ukitumia mafuta ya kujichubua wewe unatenda dhambi. Ukibadilisha kope za ukaweka makope ya bandia, wewe unatenda dhambi. Ukibadilisha nyusi za bandia ukaweka wanja, unatenda dhambi. Ukitoboa masikio yako unatenda dhambi. Unaweka makucha ya bandia unatenda dhambi. Unapaka kucha rangi unatenda dhambi. Lazima ubaki kwenye asili ya Mungu aliyokuumba. Usimkosoe kitu kilichoumbwa, kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Maana yake unapoweka rangi unasema kwa nini kuniumba hivi? Maana yake ungeliniumba. Unapopaka ile rangi unasema ungeliniumba hivi Mungu. Ngoja nikuonyeshe. Unapaka kucha rangi, ungeniumba hapa kucha jekundu, ungeweka hapa rangi ya blue. Ngoja nikuonyeshe. Unaona hivi Mungu, hivi ndivyo ungeona. Hivi ndio ungeniumba hivi. Mungu, ngoja nikusaishe. Hii nywele yangu hii. Hii ngumu ngumu, fupi fupi. Sasa ngoja nikwambie, kwa nini kuniumba hivi Mungu? Hebu ngoja nikuonyeshe, ungeliniumba hivi Mungu. Hebu ngoja nikuonyeshe. Funga mama fulani. Funga hivi. Funga nywele, suka huku, iende mpaka huku. Halafu mama fulani, weka kamviringo kidogo huku. Hivi. Mungu sasa ungeona Mungu, ungenifanya hivi hapa, hivi ingekuwa hivi. Sasa kwa nini umeniumba hivi? Sasa nimekuonyesha hapa mama fulani, unaona alivyonifanya hivi, na wewe ungeniumba hivi na nywele zangu zingeenda hivi, zingekuwa zinakaa hivi. Sikiliza vizuri. Kwa nini mama fulani, hebu niwekee ile wigi. Mungu, kwa nini kuniumba hivi? Ungenifanya hivi na wigi hili la Rihanna hivi, ungenifanya hivi na wigi hili. Hapa ndo ningependeza. Mungu ungenitoa hivi tumboni mwa mama yangu. Hii ngozi yangu Mungu, hii ngozi Mungu, hii ngozi hii. Hapana, ngoja Mungu, ngoja nichukulie mafuta yale, ngoja nichubue. Ungeifanya ikawa nyeupe. Ungeifanya ikawa nyeupe hii ngozi yangu. Mungu, wewe hapo ulikosea. Watu wa Mungu, naomba mnielewe. Rudi kwenye asili yako. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo lazima urudi kwenye asili yako. Katika Isaya 29, katika kitabu cha Isaya 29, Solomoni mkubwa, rudi kwenye asili yako, sije ukamkosoa Mungu. Isaya 29, maandiko matakatifu yanaeleza hivi. 29 mstari wa 16 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi, inazungumza ninyi mnapindua pindua, ninyi mnapindua mambo, Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Yaani wewe uliyefinyangwa, hebu sikiliza vizuri, sikiliza. Ninyi mnapindua pindua mambo. Yaani nyinyi wakina mama na wakina baba wa siku hizi mnapindua pindua mambo. Wewe umeumbwa hivi, wewe unapindua hivi. Yaani chochote kile kikitoka kwenye asili yake ni kosa mbele za Mungu. Acha kupindua mambo wakina mama. Wewe Mungu alikuumba na midomo myeusi, umepindua mambo. Mungu alikuweka na nywele ndefu, Mungu alikuweka na nywele fupi, unapindua mambo. Mungu alikuumba na ngozi nyeusi, unapindua mambo. Sikiliza vizuri, anasema ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Yaani wewe uliyeumba umwambie hukunifinyanga, hukuniumba huyu, hakuniumba vizuri huyu. Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Je, si muda mdogo uliobaki? Yaani kimnene yeye aliyekiumba, ya kwamba yeye hana ufahamu. Kwa hiyo wewe unamkosoa Mungu kwamba hana ufahamu. Maanake unapomwambia Mungu hapa hii nywele hii ungerekebisha hivi, maanake unamwambia hauna akili, hauna ufahamu. Unajua unamtukana Mungu. Solomoni mkubwa hapo unamtukana Mungu. Na madada zangu na ndugu zangu wengine, kitendo kile cha kufanya kubadilisha maumbile na asili ya Mungu aliyokuumba aliyekuachilia. Tunazungumza asili. Hizi ndevu ni asili. Asili, tunazungumza hii ni asili. Haya mandevu ni asili. Japokuwa lazima tuwe smart. Ukisema kuwa smart maana yake usiachilie mandevu sasa yanakuwa ovyo ovyo. Usiachilie manywele sasa yanakuwa kelo, yanachukiza. Nenda kanyoe nywele zako kama hivi, kama nimenyoa, kama unataka fupi, kanyoe nywele zako namna hii. Kanyoe nywele zako. Kaweke vizuri ndevu zako zikae vizuri. Siwe mandevu sasa yamekaa humu mpaka unakela, unachukiza watu. Kanyoe ndevu zako. Hivi. Acha ndevu zako kama unataka kuwa na ndevu, acha ndevu zako tu zisiwe zikachukiza, ziwe sasa ovyo. Unakuta mtu sasa huyu amerimbukia uelewa. Unakuta sasa mandevu huku, mandevu ukinywa maji. Anasema sasa hapana, ndevu huku ovyo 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 we. Usielewe vibaya Biblia. Usiwe kama mjinga mjinga tena unakuwa taila. Unakuwa ni mtu ambaye sio wa kuigwa. Unachukizwa. Unachukiza watu wengine. Unachukiza mpaka hata mke wako. Anasema sasa ni mrokole. Sasa unaambiwa sasa ujistiri, mavazi ya kujistiri. Ndio sasa unaenda unatafuta nguo ya kuburuza huko. Paka ya kuburuza huko sasa unaburuza, unasema tumeambiwa kujistiri. Unaburuza nguo chini. So hivyo. Lazima kujistiri ni kuvaa mavazi yanayokujistiri. Unajua watu wanapoelewa mpaka anaelewekea, yani anapindukia huko, anakuwa kama taila sasa. Wanaitwa sasa, unajikuta sasa unaitwa urokole, unakuwa tayari ni utaila. Sio elimu tena. Hiyo si inakuwa sio elimu tena, ni utaila. Ile juzi nimeposti mwanangu kwenye mtandao, nimeposti mwanangu amevaa nguo ya blue kama hii. Alafu ile nguo kabisa inafika kwenye magoti. Inapita magoti. Haijambana, haijafanya nini. Sababu mimi ni mkali sana kwa watoto. Ni mkali. Ni mkali sana kwa watoto. Sasa posti yule mtoto, nashangaa watu, hey, kwa nini unatufundisha tusivae vitu kaonyesha viwiko? Nikamwambia wewe, ile nguo imevuka magoti, imeziba, imefunika magoti kabisa.
Imemstiri mtoto, kwa anaonyesha tu miguu. Sasa kuna watu wanakuambia vaa kabisa mpaka huko, so anakuwa bibi. Na kuna aina ya mavazi ambayo ukivaa ni ya heshima tu, heshima tu. Kwa hiyo Mungu anasema tuweze kuwa na ufahamu pia katika haya mambo. Mungu tu anasema tuiache asili yake. Kwa tukirudi kichwani tuiache asili, lakini hatutakiwi kuwa hovyo, tuwe smart. Tukisema tuwe, yani turudi kwenye asili, tusipindue pindue mambo. Kanyoe, lakini usinyoe staili za kihuni. Kanyoe, lakini usinyoe staili za Misri. Niseme tu mbingu zituwezeshe, tusimkosoe Mungu. Niseme tu kwamba Mungu akubariki sana wewe ambaye umenitazama hapo. Rejea katika asili yako. Na rafiki yangu Solomoni Mkubwa na wengine wote niliofundisha kupitia mfano wa Solomoni Mkubwa, sababu mimi nafundisha kupitia uhalisia, simsemi mtu. Najua Solomoni Mkubwa ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ninampenda, namuombea, lakini pia hata wengine niliowataja kama kina Joseph Nyuki ni marafiki zangu, Mungu awabariki kwa huduma zao. Lakini tu tuseme kwamba Mungu azidi kuwapa mafuta zaidi ili tuendelee kujifunza zaidi. Niseme tu Mungu akubariki, turejee kwenye asili yetu ya kimungu. Tusiwe kama watu ambao ni wa ulimwengu tukaiondoa asili yetu. Na tunapofanya hivyo tunauondoa utukufu wa Mungu ulio juu yetu. Na Mungu pamoja na kwamba ameahidi vitu vya pekee kwenye maisha yetu, ataviondosha vitu hivi. Huduma ya Solomoni Mkubwa imeshuka kutokana sasa na huenda na hivi ndio vigezo vinavyosababisha. Nilikuwa naangalia jana pia kwenye upande wa social media, kwenye mitandao, nikaona pale kwenye TV ya Wasafi wanajaribu kumwongelea Goodluck, kijana mdogo yule bwana mdogo. Nimewahi kuzungumza kitu nadhani mimi nishazungumza nishamaliza. Maana mimi nishazungumza nishakubali kutukanwa, nishazungumza kuhusu Goodluck. Sasa mpaka watu wa duniani wanamuulizia kwamba yuko wapi Goodluck. Lakini mimi nimeshazungumza nishamaliza. Niseme tu Mungu awabariki, awape neema. Nikishasema jambo, kwa sababu sisemi jambo la toka akilini mwangu, nasema jambo kutokana na mapito ninayopitia katika ulimwengu wa roho. Pia mimi na experience na pia ninaenda katika neno la Bwana na Biblia. Kwa hiyo yote ambayo nayazungumza sina chuki na mtu, bali ni kwa ajili ya kujifunza na kusaidiana katika safari ya kuelekea mbinguni. Nichukue nafasi kusema Mwenyezi Mungu awabariki, niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Sasa.